Tarehe 21 mwezi wa Septemba mwaka huu saa 6 na dakika 31 mchana, kulingana na video za CCTV kutoka jumba la Westgate. Wanamgambo wa Al Shabaab waliojihami wakionekana kutafuta njia wakielekea lango kuu la mbele la jumba hili. Dakika chache milio ya risasi inasikika kutoka nje, watu waliokuwa wakiendelea na shughuli zao wakianza kukimbia. Watu wanaendelea kukimbia, wengine wakilala chini labda kujaribu kukwepa risasi zilizokuwa zikifyatuliwa kiholela na wanamgambo hao. Saa 6 na dakika 35 shughuli zikionekana kuendelea shwari hadi pale mmoja wa wahudumu hawa katika mkahawa wa Java aliposhtushwa na mlio wa risasi na watu kukimbia hapa na kule. Kufikia sasa majambazi walikuwa wamelitawala jumba hili wakiendelea kufuatilia risasi kiholela chochote kilichoonekana kuwa kinyume na lengo lao. Kwengineko katika duka la Nakumatt, mwanamgambo mwingine anaonekana kuwashika mateka watu hawa. Cha kushangaza, hakuwasaza mtu yeyote, mzee au mtoto, wote walikuwa chini ya uongozi wao. Saa 7 na dakika 46 watu waliokuwa ndani ya jumba hilo wakiwa bado wamejificha. Punde tu magaidi hao walipopata fahamu kwa jumba hili lina kamera za CCTV, walizifyatulia risasi na kuzizima. Wakati huo huo, jamaa mmoja anayejulikana kama Hassan Abdi Duhulo mwenye umri wa miaka 23 anayeaminika kuwa mkuu wa wanamgambo hao alikuwa akizuiliwa na kuhojiwa na maafisa wa polisi, huku maafisa wa upelelezi wakipata mifupa, bunduki tatu aina ya AK47 pamoja na gurunadi moja katika vifusi vya jumba hilo hapo jana. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.